Ile ndogo inaitwaje? Ilikuwa 100 wakati ule, 50. Jiongeze. Sio unaenda kununua sukari kilo 5, unanunua glasi robo. Ndio inaitwa jiongeze. Watu wakiambiwa jiongeze, wameambiwa kajiongeze kwenye dhambi. We sio jiongeze na wanaume, sio jiongeze na wanawake, hapana. Jiongeze humo, sema huku huku. Kama una 10,000 unajibalance. Ukiona mimi natumia 100,000, hujui nimetokea wapi. Na Mungu ni mwaminifu. Yale majaribu uliyoyapitia mengi, bado Mungu ni mwaminifu. Na haya bado Mungu ni mwaminifu, bado ataenda na wewe. Upige makofi, sijaelewa uko wapi. Bado ni mwaminifu, bado hakuachi. Ayubu ni mzee wa imani, kila mtu alimwacha, lakini bado Mungu hajamwacha na hajalipiza visasi. Sisi hapa tunakumbuka kuna mtu alininyima wali, kuna mtu alininyima lifti. Hata mimi nimewahi kuteremshwa kwenye lifti ya mtu, na sio lifti, ni gari. Land Rover ilikuwa ni gari. Nilipigwa nyama chini, teremka. Baada ya kuteremka ile gari ikatoka tairi. Ujue Mungu yupo. Kuna vitu ulifanyiwa vikubwa sana vibaya. Nataka upunge mikono yako useme naachilia. Sema naachilia. Sema naachilia. Kuna vitu vibaya ulifanyiwa vimestaka kwenye akili. Vimestaka. Kuna vitu unavikumbuka. Naomba ukumbuke kazi ya msalaba peke yake. Kumbuka kazi ya msalaba peke yake ilifanya nini? Kazi ya msalaba iliondoa dhambi. Kazi ya msalaba ilitusamehe dhambi. Kuna vitu imestaka, imekataa kutengeneza njia ya utajiri wako. Imekataa kutengeneza neema. Neema ya Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi. Sasa hamjasema. Sasa upande huu, upande huu, hapa wote niseme ukweli. Naweza sijawatukana nikisema nyani wazee. Kiona nyani mzee, mwambie mwenzako hivyo. Mwambie una mishale mingi. Ndio maana uko hivi. Una mishale mingine imekaa ndani ya nyama. Samehe, waachilie, wape chakula, wape wali, wape wanunulie na soda. Nataka nikuambie kuna watu wanakusema sana, na umewasikia na umewajua. Kuna watu wanakusema sana, wanakusema huyu ni mbaya, ni mbaya. Sikiliza nikuambie, chukua Coca-Cola na mguu wa kuku. Wape wale wapate namna ya kuzungumza kukutangaza, maana yale maneno mabaya yanaenda kukutangaza vizuri. Rabo shakarabo. Wako watu umewajua kabisa, wanapigiana simu, wanapongezana juu yako. Hey, huyu mama leo alijishebedua. Huyu baba leo amejishebedua. Hey, alitembeaje hivi? Sikiliza nikwambie, isikuumize kichwa. Hey, ya. Isikutengenezee sumu ya panya. Wewe sio panya. Nini kinakusibu mpaka unashindwa kunywa chai? Nini kinakusibu mpaka unashindwa kula nyama? Umenunua kilo 2, angalia nyama inasema nichemshe, niko tayari, nitafune sasa. Nyama inakuambia, unasema nisiwezi kula.
Nyama inasema mimi nimekuja niliwe au nioze au. Nyama inasema ninuke, ninuke. Ninuke. Siku tatu inatoa nini? Harufu. Inasema sasa nimekuja haujanitumia. Nini kinakusibu? Usivae nguo zako vizuri. Ile kuachwa na mume tu dakika 5 tayari nywele zimetimuka. Kuachwa na mke tu shati limeshaingia nyeusi nyeusi. Wewe mzee umeugua wiki moja, miguu hata huwezi kujipanga barabarani, unaenda hivi. Wakati mwingine ukiona unaenda vibaya unasema nasimama vizuri. Umeugua wiki moja unaenda hivi. Malaria tu, wewe mwambie mwenzako mbu tu. Tui tui tui. Mwambie muombe mtumishi namba za Ayubu. Mbona hamsemi kwa sauti? He? Mwezi mmoja tu umepoteza kilo. Maana hauli. Unawaza tu. Unawaza tu. Wewe sikiliza, Sara alikaa bila mtoto mpaka amekata tamaa. Lakini wakati ulipofika Mungu alikuwa mwema tu. Mungu alikuwa mwema. Mtoto aliyekuwa kichaa atapona. Ni wewe hautaki kuelewa kwenye kichwa chako. Naomba upige picha ulivyokuwa umemzaa mzuri, alafu ameharibika, alafu rudisha ile picha ndani ya kichwa chako, ndani ya imani yako. Mungu anafanya kitu, Mungu anafanya kitu. Vitu vimeibiwa tu vidogo, umeanza umekuwa kichaa. Vimeibiwa vitu vya sokoni, chumvi, mchele na nini, magadi, vitu vya 50,000 tayari unatembea kila nyumba, nimeibiwa jana, nimeibiwa jana na wezi. We sikiliza, kiboko Mungu achagui mahali pa kupiga. Sikiliza nikwambie, kiboko Mungu achagui. Mungu humrudi yule ampendao. Hamjasema kwa sauti. Mungu anakupenda, hajakuchukia. Wema wa Mungu uko pale pale. Jina lako liko kwenye mikono ya Mungu. Wanadamu wote wakisema wanakuua, Mungu akisema hakuui, hajakuua mzee. Daudi kijana mdogo ambaye ana ufahamu na imani, wala hana elimu ya jeshi, ana elimu ya Mungu. Alisimamisha nchi. Narudia, alisimamisha nchi. Alisimamisha nchi. Horabashakarosa, sijui kama ni wewe. Naongea na mtu hapa. Daudi hana elimu ya kijeshi, lakini alimtandika mtu mwenye ujuzi. Nataka nikwambie, endapo utamkubali huyu Yesu ninayemhubiri, mwambie mtu yeyote alete mkono kwako. Hey, narudia tena, mwambie mtu yeyote alete mkono. Mwambie mtu yeyote alete mkono kwenye ndoa yako. Kiganja kimeenda. Nataka niulize swali. Tulikuwa na maadui wengi kwenye kanisa. Wengi wakati tunaanza. Maadui ni wengi. Na wengi walikuwa wanajificha kwa kivuli cha wokovu. Lakini Mungu aliwachapa wengine hawapo hai. Sijafurahia kuchapwa kwao, lakini wewe mkubali Mungu atakutetea. Mwambie mtu asogelee duka lako. Mwambie mtu asogelee mtoto wako. Mwambie mtu asogelee gari yako. Kama utamkubali huyu Yesu. Huyu Yesu nataka umuone kwenye macho yako. Ni mrefu mpaka mbinguni. Nataka umuone kwenye macho yako. Mwambie mtu afunge mlango kama haijakanyagwa. Mwambie mtu akazane kufunga mlango. Unajua wakati mwingine Watu wanakuombea mabaya, wanasema uanguke na gari, mara ufe, watoto wako wafe, sijui ushindwe kusoma. Sikiliza, ndio wakati wa kushamiri, ndio wakati utamwona Mungu haswa. Wakati mtu anasema usiamke, ndio unaamka saa 11 sasa. Wakati mtu anasema wewe asubuhi usipike, ndio umeamka, umeshapika ugali, umeshapika juisi, katika jina la Yesu Kristo. Naongea na kanisa zima, lakini wachache ndio wanaelewa. Naongea na mtu ambaye amekata tamaa kabisa, amekata tamaa. Naongea na mtu ambaye amekata tamaa, hajielewi. Hasara zilizopangwa kwako, naongea na wewe, nazipangua leo kwa somo hili. Hasara zilizopangwa, wezi waliopangwa kuja kwako, ninawaondoa. Angalia, kuna majambazi wako barabarani ili wavamie nyumba yako. Sijui wewe kama unajielewa. Kuna mtu amekaa hajielewi. Kuna watu wamepangwa waje wakuue. Naongea na wewe lakini hutajua. Hutajua. Kuna kikao kimekaa ili wakuvizie, hata wakupige risasi. Mungu wako hajalala. Kuna watu wamejipanga kuvunja duka lako. Kuna watu wamejipanga kuudhuru watoto wako. Ili somo linapangua. Ruhusu akili yako ielewe nini nafundisha. Roho Mtakatifu akusaidie. Roho Mtakatifu akusaidie. Kuna watu wanacheka unakopita. Wanacheka msalaba ulioubeba. Wanacheka sana kuhusu ugonjwa unaoupitia, kuhusu watoto wanaokutesa. Kuna watu wanacheka. Ukielewa leo, Roho wa Mungu ananiambia hajashindwa kugeuza watoto, hajashindwa kukuponya. Kama alimponya Ayubu, leo atakuponya hata wewe. Watu wanacheka kwa hasara uliopata, wanacheka wamekutapeli, wanacheka watu wamechukua kila kitu chako, wamechukua na gesi unapikia kuni, wamechukua kila everything, wamechukua na nguo, wamechukua na viatu, kiatu ulichokuja nacho hapo. Ila anakutana na mtu aliyepona akili akapona moyo. Akili yako iruhusu ipone, akili yako iruhusu ipone. Nataka niseme na wewe uliyekaa kwenye kiti, mtetezi wako bado yuko hai. Katika majaribu unayopita, mtetezi wako yuko hai. Haja ni saa yako sasa ya kusimama na kuona mabilioni yako. Ndani ya akili yako kuna barabara zinatengenezwa. Naenda kuona, naenda kuona. Hujasema tena, naenda kuona hizo barabara. Kuna maisha mapya. Nipige hatua ngapi mbele niweze kufanikiwa safari hii? Sitaki kuonewa, sitaki kuonewa. Yesu nitetee. Sema napangua maneno yao, napangua maneno, napangua maunabii zao, napangua maombi walioniombea mabaya. Pangua. Kasirika basi wakati unapangua. Sema natoa ili tofali, navunja hii chuma iliyonisimamia. Kasirika. Hiyo mikono yako haina hata nguvu ya kulima. Ayubu 8, kuna watu walimkejeli Ayubu. Wewe utanena maneno haya hata lini? Maneno ya kinywa chako yatakuwa kama upepo mkuu hata lini? Sikiliza nikwambie, sema najinenea mambo mazuri. Sema najinenea mambo mazuri. Sema najinenea mambo mazuri. Msione na tumtengeneze mtu anayefanana na sisi. Nani alisema? Nani? Akatawaliwe na vitu vya duniani. Shika kichwa chako. Aka sisikii na kumiliki.
Wangapi wananielewa wakisema wanamiliki? Sema kwa nguvu, na kumiliki. Natakiwa nimiliki nini? Sema unachotakiwa kumiliki. Sema kwa sauti basi. Unatakiwa kumiliki nini? Unatakiwa kumiliki gari zuri, umiliki nyumba, umiliki vitu vyote ambavyo unavitaka, vitu vizuri. Sio sado. Unamiliki na uwezo unao. Unaona akili yako hiyo? Shika hapa. Unaona katikati hapa, Mungu ameniambia kwamba kuna kitu kimelala hapa ambacho ni cha hatari. Kimebeba marafiki, kimebeba, yani unawaweza watu, unawamudu. Kila mahali utakapoenda. Hujasikia kuna mapacha walienda mahali wakawa wanachaguliwa kuwa viongozi wote? Hivi na maana hawajui wao ni mapacha na ni wa darasa moja? He? Amekwenda msichana wangu chuo kikuu hapa, amechaguliwa kuwa nani eti? Mbunge wa kuteuliwa au? Hey, umechaguliwa kuwa nani? Sema hilo jina. Sema na unazidi kupaa. Kiongozi wa darasa anaitwaje? Eh? Tiana. Siara. Wangapi wanajua kitu inaitwa siara? Angalia watu wengine hawajaenda shule, mkoje? Sindikiza hata uongo. We vipi wewe? Mpaka ujulikane. Angalia watu wanakuangalia, hujainua mkono. Wangapi wanajua siara? Nataka nikwambie, ruhusu akili yako ijue hata kama unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, iko saa inakuja. Walioshangilia ndio hao. Iko saa inakuja. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Zaburi ya 23, eh? Nijapopita. Nani anazungumza hivyo? Daudi. Daudi ambaye amemuua Goliati. Wakati Daudi anaenda kushinda, ndugu zake ndio walikuwa wanamshika mikono ili asipige. Kila walivyomzuia, Daudi alikimbia akaenda kutafuta wengine, akaniambia mwambieni aniruhusu nimpige. Wanakuja wanasema huyu mtoto ni kichaa, anaenda tena upande mwingine. Anasema mimi niruhusuni aka kajamaa na katwanga. Wanakimbia wanafuatana naye. Aliyezoea kukucheka leo meno yataumbuka. Wanaokucheka itageuka kuwa kilio. Kwa nini? Leo unatoka mtu ambaye haueleweki, hawakusome, hawakusome, hawakusome. Hawatakaa wakuelewe. Hawatakaa wakuelewe. Wewe unatokea upande gani, unaingilia upande gani? Twende mstari wa 3, chap chap. Haya maneno nani anaambiwa? Ayubu ndiye anaambiwa eti utaombaomba mpaka lini? Twende.
Mstari wa 3. Je, Mungu hupotosha hukumu? Au huyo Mwenyezi hupotosha yaliyo ya haki?
Sikiliza. Watu wanaona kwamba umeteseka sana. Wanaona unapita sana. Wanaanza kutoa unabii. Wewe umesali sana kule, umechimba mererani sana, umeumwa sana kila hospitali, lakini mne unaonekana uponi. Huyu Mungu wako ni wa haki. Sikiliza. Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
Kila siku na kila saa,
Simama, simama juu. Simama juu. Kila saa mwaminifu
Kila siku,
Ngoja kidogo. Kwenye jela, kwenye matatizo.
Mwaminifu Bwana, kwenye magonjwa, kwenye mapito, mwaminifu Yesu. Ona kutengwa, ni mwaminifu Yesu.